Naitwa Nabii Francis Elia Musa mwenye namba 0756771496, 0756771496, mwanaharakati wa haki za binadamu. Naongelea swala la muungano Zanzibar, tuachane nao, ni wabaguzi kwa sababu zifuatazo. Kwa nini nasema Zanzibar ni wabaguzi? Kwa hiyo tunatakiwa kuachana nao. Kitu cha kwanza, wana katiba yao na rais wao, ndio kitu cha kwanza. Kama wana katiba yao na rais wao, hatuwezi tukasema kwamba sisi ni wamoja, kwamba ni nchi moja. Namba mbili, wana bendera yao na nembo yao ya taifa. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema kwamba ni nchi moja. Namba tatu, wana wimbo wao wa taifa, hatuwezi tukasema ni nchi moja. Namba nne, mtu hawezi akatoka hapa huku bara akaenda Zanzibar akapiga kura, haiwezekani. Lazima awe Mzanzibari, yani anatakiwa ajiandikishe awe Mzanzibari halisi. Sasa hiyo hatuwezi tukasema ni nchi moja. Namba nne, uwe na kitambulisho cha Zanzibar ili uweze ukapiga kura kule. Sasa huwezi ukasema kwamba ni nchi moja. Namba sita, na wewe umeishi zaidi ya miaka 3 pale Zanzibar. Sasa huwezi ukasema kwamba ni nchi moja. Namba saba, umiliki wa ardhi Zanzibar ni wa binafsi. Sisi huku kwetu bara Wazanzibari ni wengi wamejimilikisha na ardhi, wameomba, wamepewa, wanajenga, wanafanya nini. Lakini sisi huku huwezi ukaenda Zanzibar kwamba nataka ninunue ardhi, hawatakuelewa. Uwe na vitambulisho vyote vinavyohusika kwamba wewe ni Mzanzibari halisi. Sasa hatuwezi ukasema ni nchi moja. Na hili swala limeongelewa sana, mimi sio wa kwanza, wapo viongozi mbalimbali wamesema sana, na hata kiongozi wa Chadema naye Mheshimiwa Tundu Lissu naye ameliongelea sana bungeni, lakini hatujaelewa nini kinachoendelea kuhusu muungano. Namba 8, muungano ulifanyika mwaka 1964, lakini neno Tanganyika halikuishia pale, liliendelea mpaka 1997. Kwa maana yake kwamba walikuwa wanajiuliza tufanye nini ili kuibadilisha iwe Tanganyika. Wakati huo kama muungano ulikuwa umeungana mwaka 64, ilitakiwa jina libadilike pale pale kuitwa Tanzania, lakini iliendelea kuitwa Tanganyika mpaka 1977. Sasa huo ni muungano gani huo? Kutoka 64 mpaka 77 ndio jina linabadilika. Bado tunasema hakuna muungano halisia, ila ni vitu ambavyo tunavifanya kama vile tunabahatisha muungano ambacho haiwezekani. Kwa hiyo jambo hilo linafanya watu kuwa na kigugumizi kwamba huu muungano ni muungano wa namna gani. Kwa hiyo hata baadhi ya viongozi mbalimbali waliosema, hata mwaka 1991 Mwinyi aliunda tume kuwe na serikali ya Tanganyika. Rais Mwinyi aliunda tume. Mwinyi ambaye ni alikuwa alitokea Zanzibar, lakini alikubaliana naye kuunda tume ili Tanganyika irudi. Na bunge la Tanzania mwaka 1993 akiwemo Njelu Kasaka ndani ya wabunge wa CCM ambao walikuwa ni 55, kulikuwa hakuna vyama pinzani. Walijadilia hilo wakaliongelea kuwe na serikali tatu, lakini iliishia wapi? Wakapitisha. Rais Mwinyi pamoja na Malecela walikubali hilo. Kama Rais Mwinyi na Malecela walikubali, sasa imeishia wapi mpaka sasa Tanganyika kuirudisha? Baada ya kuipitisha hivyo, Nyerere akakataa, wakamsikiliza Nyerere wakanyamaza. Nyerere Hakuangalia mbele kuna nini, hakuangalia. Angekuwa na macho ya rohoni angejua mbele kule taifa letu hili linaelekea wapi. Naye ni binadamu tu, anapaswa naye kukosolewa kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hakosi kuwa na mapungufu. Lakini ni mtu mzuri tu ambaye alisaidia mpaka nchi yetu tukapata uhuru. Lakini na kwa nini alikataa? Watu wanajiuliza maswali mengi kwamba kama Mwinyi alikubali akasema basi iwe na serikali tatu, Tanganyika irudi, alafu yeye akakataa. Ndio hicho ambacho tunajiuliza maswali mengi. Vile vile viongozi wa huku bara nao wakina Warioba naye aliomba, alisema lazima kuwe na serikali tatu, lakini bado wamenyamaza. Swali linakuja, je, wabunge wetu wanawaza nini? Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanawaza nini kuhusu huu muungano? Tukiwa na rais wa Tanganyika, hatatokea mtu toka Zanzibar kugombea urais. Tukiwa na rais wa Tanganyika, hawezi tokea mtu mwingine toka Zanzibar kugombea urais huku bara, huku kwetu. Kwa maana tukiwa na Tanganyika yetu, basi marais watatoka Tanganyika yetu. Lakini hatatokea mtu mwingine kutoka huko nje bara apatikane rais wa kutoka Zanzibar. Hapo haiwezekani. Inabidi tuwe na rais wetu wa huku. Sasa ni jukumu la wabunge wetu wanachowaza, hatujaelewa wanawaza nini. Kwa nini wasifuatilie hili swala na wakakaa bungeni kuhakikisha hawa wenzetu waliokuwa wamepita walilielezea? Mwinyi alieleza na viongozi mbalimbali wameelezea hili, vizazi na vizazi vinaendelea kuelezea, lakini hakuna kinachoendelea. Ni kwa nini? Nami nasema kama nabii ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Kwa sababu sisi wa Tanzania tuishazoea. Yamkini mfano basi linapita kwenye daraja, linapokuwa linapita daraja linanesa. Watu wanasema daraja linanesa ili kuna siku watu watatumbukia. Wanapuuzia tu. Daraja linapita, gari linapita, daraja linanesa. Sasa kwa sababu magari yanapita, wanakuwa hawana shida, wanasema linanesa tu. Sasa siku watu daraja limevunjika, watu wametumbukia kwenye mto, wamekufa, ndipo pale waandishi wa habari wanakusanyika na tayari na serikali ndio inaanza kusema sasa tutengeneze daraja. Hapana. Ina maana wale watu wamekufa ili kwamba daraja litengenezwe? Haiwezekani. Ni vizuri kuzuia kuliko kuponya. Kwa hiyo tunaomba serikali hii na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likae kujadili kuhusu muungano. Kwa viongozi hao ambao nimewataja mbalimbali, akina Mwinyi, wakina nani, walielezea kuhusu hilo. Wakina Warioba walielezea kuhusu hilo. Wakina Njelu Kasaka kipindi kile wabunge 55 wa CCM walielezea kuhusu hilo. Hasa kwa nini bunge lisikae na kuirudisha Tanganyika yetu? Nataka mpaka watu waje wapigane, wauane ili mjue kwamba hatutafute amani. Umoja wa Mataifa waingilie kati kutafuta amani ili kuwatuliza na kukaa, lakini watu watakuwa wameshakufa, watu wameangamia baadhi ya watu. Sasa hatutaki hiyo, sisi tunatafuta amani. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninasema hili, mkae chini na kuliangalia. Tunahitaji amani, hatuhitaji malumbano, hahitaji kashfa na kutukanana, uvunjifu wa katiba, hapana. Tunachohitaji twende kwa hoja. Sisi tunahitaji amani nchi yetu na tunahitaji Tanganyika yetu. Watu wanapokuwa wanazungumza zungumza, watu hawezi wakasimama kundi zima wakaenda kwenye ofisi ya mkuu wa kiongozi wote wa serikali wakaanza kupiga makelele, inaonekana ni fujo. Na ndio maana mmoja anatokea ili kuelezea kwa niaba ya wananchi. Sasa kama kuna watu wanapita huko, mara tunataka katiba mpya, mara tuna nini, alafu watu tu wanaangalia, inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi nasema kama nabii ya kwamba serikali yetu ikae chini na hasa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio linalopanga mikakati yote, hakuna mwingine. Nchi hii sio ya kifalme, ni nchi ya kidemokrasia. Sasa kama bunge ndilo linalopanga, wakae chini wajadiliane. Spika wa bunge yeye ndiye aanzishe ili mjadala huu ili kwamba nchi yetu iwe sawa sawa, serikali tatu.
Hatuhitaji malumbano, basi upendo uonekane na kila mmoja apate haki yake. Katika hilo naamini ya kwamba serikali yetu italifikiria hilo na kuliangalia. Isiwe ni maneno tu kila siku watu wanasema kwenye mitandao, wanasema mara hivi mara hivi. Kuchukua hatua. Nimeweka mfano hapo nyuma kwamba daraja kama lina nesa, tengeneza mapema kabla watu hawajaangamia. Sasa sio kwamba watu waje wapigane na ujirani, na sisi sote ni ndugu na Mungu ni mmoja. Kwa nini watu wapigane? Tunahitaji amani na upendo. Kwa hiyo serikali tatu hasa huku Tanganyika tunahitaji serikali zisipokuwa tatu, lakini tunahitaji Tanganyika yetu na rais wa kwetu wa Tanganyika. Haya mambo ya serikali ya tatu, hiyo ni mambo mengine ya ziada, lakini hasa kubwa tunahitaji Tanganyika tuwe na rais wetu. Wenzetu Zanzibar wana rais wao. Naona ukichukulia mfano mwingine, licha mfano ambao ni uhalisia, niongelee mikataba yetu hii ya binafsisha mabandari. Hii kampuni ya DP World, hawa wanakuja kwetu, mikataba ya bandari inawekwa, alafu kishawekwa watu yani hakuna faida ambayo inaonekana kwa sababu inaingia mikataba ambayo na mikopo ndani yake. Kwa hiyo tunafanyiwa hivyo ambavyo si sahihi. Kwa hiyo hii mikataba ya bandari hata Magufuli, hayati Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla hajafa alielezea swala hili, akasema hapana, haiwezekani. Alielezea akasema haiwezekani, Mtanzania msomi na amekubali kusaini mkataba wa bandari, haiwezekani kabisa. Magufuli aliendelea kusema, ilipostiwa kwenye mtandao, anasema Magufuli alisema huwezi kwenda kuuliza kuwa mnafanya nini hapa. Yaani baada ya kubinafsisha huwezi kwenda kufuatilia. TRA hawawezi wakaenda pale kuuliza siku kama wanataka nini. Ile wanaifanya inakuwa kama ardhi yao. Huwezi. Umeona? Mwaka 2019 hayati Magufuli alisema, na nukuu kitu ambacho alisema kitu cha ajabu cha kipumbavu na kichaa tu ndiye awezaye akakubali. Alielezea kwamba kichaa peke yake ndiye anaweza akakubali kusaini mikataba hiyo. Mwaka 2019 alisema kitu cha ajabu cha kipumbavu ni kichaa tu ndiye anaweza akakubali. Kwa sababu gani Magufuli alisema hayo? Huyu rais alitokea kwetu bara, alikuwa na machungu ya Tanganyika yetu kwamba mali zisivuje ovyo ovyo, na ndio maana akakataa swala la mikopo. Haiwezekani tubanane humu humu ndani. Yote yanafanyika kwa sababu Rais Magufuli alikuwa wa Tanzania bara, ndio maana hakuwafukuza watu kwa mfano kule Ngorongoro na maeneo mengine hakuweza kuwafukuza watu. Magufuli alikataa mikataba ya bandari, alikataa kabisa watu kufukuza fukuza mara Ngorongoro, mara wapi wapi, mara huko Kia huko tumeshasikia wanafukuzwa watu. Sasa nini hii serikali ya awamu ya sita kwa nini inafanya hivyo? Magufuli wakati ya kufanya hivyo. Na hata ukiangalia sio Magufuli tu, hata marais wote waliopita huko nyuma hawajawahi kufanya jambo kama hili la kuwafukuza watu kwenye himaya zao, kuwafukuza Wamasai kwenda huku na kule, kule Ngorongoro wanafukuzwa. Haijatokea hii swala, limetokea tu kwenye hii serikali ya awamu ya sita, kwa sababu hata Magufuli mwenyewe mpaka anakufa alikataa masuala ya mikataba, hakuweza hata kuwafukuza watu wananchi. Ni kweli inawezekana hiyo sehemu limewekezwa watu, labda serikali ilibinafsisha, lakini alikuwa na imani kwamba hawa nitawapeleka wapi na unawafukuza, je, gharama gani itakayowasaidia? Unapewa tu hela ndogo tu ambayo haikizi maisha, mtu anasomesha anafanya nini? Na ukiangalia ardhi ni ya Mtanganyika, unamfukuza aende wapi? Lakini imetokea hii ni kwa sababu tu ya serikali hii ya awamu ya sita, na ukizingatia pasipo kumung'unya maneno, ukizingatia huyu anayetawala sasa si Mtanzania bara, sio wa bara, ni mtu wa Zanzibar, unaona. Na tena hata ikiwezekana kabisa rais atakayekuwa anatakiwa kugombea huu mwaka 2025 angetokea Bara kulikoni atokee Zanzibar? Kwa sababu gani? Tunaona tu vitu ambavyo vinabinafsishwa, bandari zinabinafsishwa, ni kwa sababu tu mtu anakuwa hana machungu na Tanganyika na mali za Tanganyika. Umeona? Kwa hiyo sasa tunahitaji ukweli unaweka huru. Mbaya mtu mkashifu na umtukane, lakini ukweli unaweka huru. Tunasema ya kwamba hakuna rais aliwahi kuingia madarakani akabinafsisha bandari hapa kwetu bara. Naona? Na hakuna ambaye aliwahi kuwafukuza watu kwenye himaya zao kama Ngorongoro na wapi. Haiwezekani, kwa sababu ana machungu ya nchi yake, ana machungu ya Tanganyika, mali ya Tanganyika isivujwe. Mbona sehemu zingine kama Zanzibar kule hatusikii kwamba wamebinafsisha si vitu gani na vitu gani? Mikopo ina faida gani? Mikopo haina faida yoyote. Kwanza ni dhambi mbele za Mungu. Na kwenye kitabu kile cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 13 asema ole wake akopaye na kukopesha, hakika mtu huyo atakufa. Narudia tena, maandiko ya Mungu anasema kwenye kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 13 anasema kila akopaye kitu na kupata faida, hakika mtu huyo atakufa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna laana nyingi zinaingia kwa sababu ya mikopo. Laana nyingi zinaingia, mara maajali yanatokea nini na nini, inategemeana na kiongozi mwenyewe amesimamaje katika Mungu, amesimamaje. Kwa sababu huwezi kumhukumu mtu kama anaabudu nini, lakini kwa nini inatokea hiyo? Na uhalisia ni mambo yanayoonekana. Mikopo ni dhambi na Mungu hapendi. Hata Isa bin Mariam, Yesu amesema kitabu cha Mathayo, anasema mkopapo fedha au ukakopa chochote ili upate faida, ili upate, mwapata faida gani mnapokopa na kukopesha? Mwapata faida gani? Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5. Unaona? Lakini sasa bado tunasema tu kwamba mikopo haitakiwi. Nchi hii si nchi ya kifalme. Unapokuwa unakopa, maana unaleta laana kwenye maisha yako. Mikopo imekuwa mingi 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 mingi, bado mpaka mtu anaenda kunyang'anya mali zake ni kwa sababu tu ya mikopo. Umeona? Kwa hiyo ninukuru kitabu cha Ezekiel, nisome hapa. Ezekiel 18 mstari wa 13. Inasemaje hapa? Maandiko amesema naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Hili ni neno la Mungu linasema anayekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada, je, ataishi? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni washtakiwa, wote wanakwenda jela. Unaona? Kwa hiyo sasa wewe unayekopesha au wewe unayepokea na kupokea ziada, manake wote ni washtakiwa. Kwa hiyo hamfai. Kwa hiyo kuna laana nyingine inaingia nchini ni kwa sababu ya mikopo mikopo. Kwa hiyo Mungu alibariki hili, na ninasisitiza wabunge wakae kwa ajili ya kuzungumzia swala hili la muungano. Wakae waangalie, watu wanahitaji Tanganyika yao, wanahitaji Tanganyika yao. Na mikataba hii ya mabandari hii inaleta shida ni kwa sababu tu ya kwamba hii serikali ya awamu ya sita ambayo inasababisha hayo yote pamoja na watu kufukuzwa fukuzwa ovyo. Mungu awabariki, natumaini ujumbe huu umefika. Mungu aibariki nchi yetu katika jina la Mwenyezi Mungu. Amen.